Hivi yule mwanaume anayekusugua mguu ana macho, anaweza akapepesa pepesa akaona anako kusikoonekana. Kuna siku moja nimeenda saluni, nikakatwa nywele, baadaye nikaoshwa uso. Nakwambia nimekuja kutubu wiki mbili. Kwa sababu Roho Mtakatifu lazima akushuhudie unakoelekea ni kubaya. Sasa mama anaenda ananyoosha mguu, anamwekea mume wa mtu mguu asuguliwe au sigoboi. Kwani kama unataka kusugua kucha, usugue mwenyewe. Kama uwezi, usimpelekee mume wako akusugulie. Kama mume wako hataki kusugua, usimpelekee mwanamke kama wewe akusugulie, upake na hiyo rangi. Alafu wewe unanyanyua kabisa mguu wako ukiwa na akili zako timamu, eti unamwekea mwanaume anakusugua, na yule mwanaume angalie kucha, anaangalia hivi, anapapasa, alafu mnasema mna Roho Mtakatifu wa wapi? Roho yupi huyo asiyekuelekeza kwamba unachokifanya si sawa? Halo, jirani yako mkono, mwambie kuna roho pale kweli. Eti unasema umejazwa Roho Mtakatifu, unaenda kulala kwenye kitanda, alafu mwanamke wa mtu au sijui mfanyakazi anakuja kukuchua eti anakuambia anakufanyia massage. Kama ni massage ukafanyiwa na mke wako. Kama ni massage ukafanyiwa na mume wako kule ndani. Kama ni massage ufanyiwe na mwanamke kama wewe. Badilika, acha mambo ya maigizo. Kama ni kuokoka, acha ujinga, okoka sawa sawa. Acha kumuigiza Yesu kwa watu ambao hawajaokoka. Kuna watu ambao wanashindwa kuokoka na wanakataa kuokoka kwa sababu hata wewe haujakaa sawa, maisha yako yamejaa utani mwingi. Halo, hebu mpe jirani yako mkono, mwambie na kuogopa sana, maana una Roho Mtakatifu. Mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu si rafiki, ni adui. Amen. Maana sikiliza, anaweza akawa rafiki na wewe na ukasema ni mpendwa kama mimi, lakini kuna vitu anavitafuta kwako. Maana asiyeongozwa na Roho, maana yake anaongozwa na mwili, na mwili una mahitaji yake na Roho ana mahitaji yake. Unaweza ukamwona mtu anakuambia, hey, ndugu yangu, rafiki yangu, nakupenda, lakini nakwambia hivi ni kinywa ndio kinaongea. Lakini aliyejaa Roho Mtakatifu nakwambia atakupenda wakati umekosea na wakati hujakosea, wakati unacheka na wakati hucheki, wakati una raha na wakati una raha, wakati unalala unageuzwa na wakati unatembea, kwa sababu ndani yake kuna shuhudiwa mema. Amen. Amen. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako kama unanielewa. Nasema punga mkono wako kama unanielewa hapo. Usiishi maisha hayo, maisha ya bila kuwa na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ni hatari, ni hatari, sio mtu wa kumfanya hivyo. Sikiliza, unajua ndoa ambaye baba amejazwa Roho Mtakatifu na mama amejazwa Roho Mtakatifu watagombana saa ngapi? Watapishana saa ngapi? Hebu niambie, masikiliza faida za kwake. Kabla hujavamiwa na chochote umeonyeshwa. Kabla uvamizi hujatokea umeonyeshwa, na ukionyeshwa amka omba, haitafanikiwa. Sasa kama Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni mwalimu, ni taa, tutagombanaje? Maanake kama nimejazwa Roho Mtakatifu, mama akipaniki, mimi nimeshaguswa, ninanyamaza kimya. Paniki zikiisha, tunaongea taratibu, amani inatokea. Ndoa ya watakatifu mpaka wapagani waje waingilie kuwasuluhisha. Mimi nashangaa mtu anakuambia naenda kwa Balozi kumshtaki mume, hata huyo balozi naye ana shida ya ndoa tu. Muulize tu, atakwambia hata wakwangu nilimshindwa jana, lakini mbona sijatangaza kwa kijiji? Dawa ya ndoa nakwambia, nabii hana wala mtume wala mchungaji wala kiongozi wa serikali. Dawa ya ndoa ni wewe kuokoka na mume wako kuokoka na mke wako kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Mkijazwa Roho Mtakatifu, mapigano yanatoka wapi kwenu?
Ninaitwa Mchungaji Yeremia wa Kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Olmurengarenga karibu na sekondari ya Elkidinga. Kama unatokea kwa mfano labda maeneo ya Dodoma, Singida, Babati, utakuja moja kwa moja paka Arusha mjini stendi pale. Na hivyo pia kama unatokea Dar es Salaam, Tanga, Moshi, yani Kilimanjaro, wewe njoo paka stendi kubwa, uliza Mianzini ni wapi? Mianzini. Pale stendi ya Mianzini waambie wakulete kwa Mchungaji Yeremia. Toyo zinajua kwangu, bajaji zote, aisi zote. Na kwa mawasiliano ni 0756 00 2584 au 0765 15 7248. Namba hizo pia zitakuwa zikipita hapo chini. Unaweza ukatumia ukatuma sadaka kupitia namba hizo nilizokutumia. Ukituma hizo sadaka zitafika moja kwa moja na Mungu wa mbinguni pia atahusika kwa ajili yako. Asante, karibu